Naam, ni Agosti 11 mwaka 2025, mtazamaji, uhali gani na karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana katika sehemu ya mahojiano, sehemu ya Jahara, na leo tunazungumza kuhusiana na faida za uwekezaji kupitia mifuko ya UTT AMIS, na leo ninaye hapa Lydia Godwin, yeye ni afisa masoko kutoka UTT. Tutazungumzia kuhusu faida za uwekezaji na namna ambavyo mwitikio wa watu katika kuchangamkia fursa za uwekezaji kupitia mifuko hiyo ya UTT AMIS. Na mgeni wangu ashafika tayari kwa ajili ya kuanza sehemu ya mazungumzo, na huyu ni Lydia Godwin. Karibu sana bosi.
Asante Usman.
Najua wewe ni mgeni mwenyeji hapa ni nyumbani, sio?
Kabisa.
Sawa. Tunazungumzia kuhusu faida za uwekezaji kupitia mifuko ya UTT AMIS.
Ndio.
Labda kabla ya kufika kwenye hatua nyingine zaidi kufahamu faida za uwekezaji, tungependa kupata tafsiri ya uwekezaji. Tunaposema uwekezaji, una tafsiri gani hasa?
Asante. Uwekezaji ni hatua ya pili kutoka kwenye kitu kinaitwa kuweka akiba au kufanya saving. Kwa hiyo wanasema hakunaga mwekezaji ambaye hana saving. Kwa hiyo uwekezaji ni hatua ya pili ambayo inatoka kwenye kutunza akiba au kwenye kujiwekea akiba. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kuweka akiba, tunasema mtu huyu anaweza akafanya uwekezaji, kwa sababu uwekezaji unasindikizwa na kitu kinaitwa muda. Kwa hiyo kuna wale ambao tunatamani tuweke pesa zetu tu, ila tukipata changamoto tuweze kuzitumia, hapo ufanye uwekezaji, ila unakuwa umeweka akiba. Kwa hiyo kuna yule mtu mwingine anakuambia mimi hapa nitaanza kufanya uwekezaji bila kuweka akiba, haiwezekani. Kwa hiyo uwekezaji ni hatua ya pili ambayo inatoka kwenye hatua ya kwanza ambayo ni kuweka akiba. Na uwekezaji wowote unasindikizwa na kitu kinaitwa muda, lakini pia ni lazima uwe na mtaji. Uwe na kipato. Yes.
Muda na mtaji.
Yes.
Kwa wale ambao hawana sasa mtaji, kuna fursa yoyote?
Kwa wale ambao hawana mitaji, tunasema ukiwa na tabia ya kuweka akiba utapata mtaji. Na hakunaga pesa ndogo wala hakuna pesa kubwa. Hata mwenye bilioni pesa yake imeanzia kwenye shilingi 100. Kwa hiyo tunaanza kwenye hatua ya kwanza ambayo ni kufanya saving au kuweka akiba, na akiba hizi tunazo. Mimi naamini kila mtu anaweza akamiliki fedha na kila mtu anaweza akatunza fedha. Kwa sababu kama una uwezo wa kununua bando kwa siku hata la shilingi 5,000, 3,000, kama una uwezo wa kununua maji mawili, matatu, manne, kama una uwezo wa kwenda kumwagilia moyo na kukaa kwenye viti virefu, unaweza ukafanya saving au unaweza kuweka akiba.
Kwa hiyo hata buku ni kubwa sana kwa mtu ambaye anahitaji kuwekeza.
Kabisa, hata shilingi 200, kwa sababu ukiweka 250 kwa siku 30, wewe una shilingi 7,500. Kwa hiyo 7,500 kwa muda wa miaka 10 una pesa nyingi sana.
Sawa, tunapozungumzia uwekezaji, faida za uwekezaji kupitia mifuko ya UTT AMIS.
Ndio.
Kwanza ningependa kufahamu, na hii pia hata itakuwa faida kwa mtazamaji, mgawanyo wa mifuko ya UTT upoje?
Kwanza UTT ni taasisi ya serikali, hii tunarudia mara nyingi ili kila mtu aweze kuelewa. UTT AMIS ni taasisi ya serikali. Kazi yetu kubwa tunafanya uwekezaji wa pamoja ambao pia tunawapatia fursa wawekezaji wadogo, wakubwa mpaka wakati kuweza kuweka akiba zao, lakini kumbuka ya kwamba akiba yako utakapowekeza kwenye mifuko hii sita tuliyokuwa nayo haitobaki kama ilivyo. Akiba yako itaenda kutengeneza faida kulingana na hali ya soko. Tuna mifuko sita ya uwekezaji wa pamoja na mifuko hii sita iko tofauti tofauti kulingana na muda na malengo ya mwekezaji. Kwenye mifuko hii sita kuna mfuko, kuna sehemu tukifika tunazungumzia labda audience yetu labda ni wastaafu. Kwa hiyo tutazungumzia mfuko kwa ajili ya wastaafu. Labda audience yetu labda ni wajasiriamali, wafanyabiashara, vikundi vya kusaidiana kwenye shida na raha. Kwa hiyo tutazungumzia mfuko ambao utakuwa una target wao. Kuna mfuko kwa ajili ya watoto, kuna mfuko kwa ajili ya vijana, na mara nyingi sana tukijenga kwenye vipindi tunapenda sana tuzungumzie magrupu yote, kwa sababu huwezi kujua ni nani ambaye anakusikiliza kwa sasa hivi. Kwa hiyo mifuko hii sita ya uwekezaji wa pamoja iko tofauti kulingana na muda na malengo ya mwekezaji. Kila mtu anaweza akafanya uwekezaji, awe ni mtoto, awe ni kijana, awe ni mama, awe ni mdada, awe ni mstaafu, awe ni mbaba, kikundi, taasisi, joint account, wote wanaweza kufanya uwekezaji kupitia mifuko hii sita ya uwekezaji wa pamoja. Kwa mgawanyo wa mifuko hii sita, kuna mfuko kwa ajili ya wajasiriamali ambao tunasema ni ukwasi au liquid. Huu sio kwa ajili ya wajasiriamali tu, ni kwa ajili hata wakulima, wafugaji, wafanyabiashara, mtu binafsi, kikundi, taasisi, kwa sababu ni mfuko ambao unakupa fursa ya kuweka na kuchukua pesa zako muda wowote. Sasa kuna wale wawekezaji ambao wao wana malengo ya muda mfupi. Mtu anatamani awekeze pesa yake kwa siku 5, Mwezi mmoja, mwaka mmoja, miezi 6. Kwa hiyo mfuko huu umekuwa ni mzuri na watu wengi wamekuwa wanautumia kwa sababu ya urahisi wa kuweza kuchukua pesa, urahisi wa kuweza kuchukua pesa muda wowote na wakati wowote.
Mm.
Lakini pia kuna mfuko wa bond fund, ni mfuko ambao unaweza kuweka pesa yako na faida yako tukawa tunakupelekea kwenye akaunti yako ya benki. Kwa unakuta mtu amestaafu, aidha ni baba au ni mama, anapata pesa ya kuendelea kuishi, anaweza kununua sukari, anaweza kununua chumvi. Lakini pia kuna mfuko kwa ajili ya vijana unaitwa Wekeza Maisha.
Yeah.
Huu unaweka malengo yako ya muda wa miaka 10 bila kuchukua pesa. Ila pia tuna mfuko wa kujikimu, ambao mfuko huu wa kujikimu hata bodaboda mama ntilie anaweza akafanya uwekezaji, kwa sababu kiwango cha kwanza kuwekeza ni shilingi 5,000 na kuendelea.
Yeah.
Kuna mfuko kwa ajili ya watoto, kama ni mzazi au mlezi ambaye ananisikiliza, NEA tunamshauri aanze kumfungulia akaunti mtoto wake, na kiwango cha kwanza kuwekeza ni shilingi 10,000 kwa ajili ya kijana wako.
Mm. Okay.
Lakini pia tuna mfuko wa umoja, mfuko mzuri kwa ajili ya malengo ya muda mrefu, na kiwango cha kwanza kuwekeza ni shilingi 10,000 na kuendelea. Kwa mifuko yote sita ya uwekezaji imeweza kukidhi mahitaji ya wawekezaji wetu wote.
Wote. Umewagusa vijana.
Ndio.
Kwenye vijana pia umegawanyika katika, kuna wale ambao bodaboda, kuna wale wako mtaani, kuna wengine wapo vyuoni kwa sasa.
Ndio.
Wanaingia kwenye mfuko gani hapa ambao wao kwao utakuwa rafiki zaidi?
Mara nyingi huwa tunashauri sasa sisi pia tusijitoe kwenye ujana bosi.
Yeah. Pamoja na sisi wenyewe, sio?
Sisi pia bado ni vijana. Kwa hiyo watu tunashauri mara nyingi sisi hapa vijana tusiwe na moyo kwanza wa kukata tamaa.
Eh. Mm.
Hicho ndio kitu cha kwanza, lakini pia malengo yetu yawe ni malengo ya muda mrefu.
Mm.
Kwa sababu leo hii na wazazi wetu wangekuwa na plani za malengo ya muda mfupi, sisi wenyewe tusingefika hapa, au tusingekuwa na majumba, au tusingekuwa tuna sehemu ya kuishi.
Yeah.
Kwa hiyo walikuwa na malengo ya muda mrefu. Kwa ni vizuri sana vijana au kijana ambaye ananisikiliza siku ya leo tuwe na malengo ya muda mrefu. Lakini sasa malengo ya muda mrefu mara nyingi huwa ni changamoto, na si mifuko yetu sita ya uwekezaji tunakuruhusu kumiliki mfuko hata zaidi ya mmoja.
Mm.
Kunaweza kuwa na mfuko kama vile emergency fund, kwa sababu sisi hapo wa Tanzania na Afrika tuko tofauti kidogo na wenzetu wazungu.
Yeah.
Mzungu yeye anaweza kuwa na pesa kwa ajili ya kumsaidia ndugu, pesa kwa ajili ya saving, pesa kwa ajili ya investment, pesa kwa ajili ya kila kitu.
Mm.
Ila kwa sisi hapa Afrika na Tanzania tuko tofauti.
Mm.
Ukiwa na shilingi 500,000, ikitokea hujalipa kodi unaangalia hapo hapo.
Yeah.
Ikitokea sio unataka ununue maji, kulipa nanili, kulipa maji, kulipa umeme, unaangalia hapo hapo. Kwa hiyo unaweza kuwa na mfuko zaidi ya mmoja.
Yeah.
Nasema unaweza kuwa na mifuko miwili. Wa kwanza kabisa ni kama vile emergency fund, ukawa unatunza pesa zako.
Yeah.
Na emergency fund iko hivi, utakapoweka pesa yako emergency ikawa kubwa, ni lazima uipunguze, uwekeze kwenye long term investment.
Yeah.
Kwa hiyo emergency fund unaweza kutumia mfuko wa liquid au kwasi, kuna bond funds, kuna umoja pia unaweza kutumia kwa malengo ya muda mfupi, lakini tunashauri uwekeze kwa malengo ya muda mrefu.
Mm.
Kwa ukiona emergency fund yako imekuwa ni pesa nyingi kuliko pesa nyingi, yani mwaka mzima umepita hujapata emergency yote, miaka miwili, kwa unapunguza unaweka kwenye malengo ya muda mrefu.
Yeah.
Kwa kijana ambao unanisikiliza, kijana mwenzangu, tuwe tuna tabia ya kuwekeza pesa kwa malengo ya muda mrefu. Yani tuwe tuna malengo ya miaka 5, 6, 10 mbele sasa kutoka sasa hivi.
Mm. Yeah. Umewagusa pia wastaafu na umewagusa pia wajasiriamali.
Ndio.
Unaposema wajasiriamali unazungumza kundi gani hasa?
Mara nyingi wajasiriamali nazungumzia wafanyabiashara.
Mm.
Unajua changamoto kubwa ya wafanyabiashara na kwenye biashara, watu huwa tunashindwa kutawanya pesa zetu.
Mm.
Umepata mtaji wa shilingi 100,000, ni lazima pesa ile uitawanye.
Mm.
80,000 kwenye biashara na shilingi 20,000 kwenye uwekezaji. Kwa sababu ikitokea ile shilingi 80,000 haipo, kuna shilingi 20,000 ambayo itakusaidia wewe.
Mm. Mm.
Hasa unakutaga watu wengi tunawekeza pesa zetu kwenye biashara. Kwa hiyo ikitokea umepata changamoto kwenye biashara, lazima utachanganyikiwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wajasiriamali wengi na wafanyabiashara tunawapatia elimu ya uwekezaji, lakini tunawaambia kwamba tutawanye pesa zetu.
Eh. Mm.
Yaani wekeza kidogo kwenye biashara na uwekeze at least kwenye mifuko ya uwekezaji. Tu tuna tabia ya kutawanya, diversification of risk wanasema wazungu.
Eh. Nimeuliza hivyo kwa sababu kuna mwingine anaweza akawa na mtaji wake mdogo. Anaenda zake Ilala na angua mboga kule, anakuja kuleta sokoni Kinondoni au Makumbusho.
Ndio.
Yeye watu kama hao mara nyingi wanajiona wao sio sehemu ya wale wafanyabiashara wakubwa. Wanajiona ni kama watu ambao hawastahili kuwekeza kwa sababu wanachokipata mtaji wao ni mdogo na wanachokipata pia hakitoshi kuwekeza.
Ni kidogo.
Wanafikiria hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo na hawa nao wanaweza wakaingia kwenye ukwasi.
Kwanza, cha kwanza kabisa ambacho nitaweza kuongea ni kwamba Pesa huwa haijawahi kutosha.
Yeah.
Na pesa haitokaa itosha.
Yeah.
Imani bosi wangu unalipwa mshahara kila mwezi, lakini kila siku uko hapa. Kwa hiyo kama pesa ingekuwa inatosha, usingekuwa unakuja hapa, ungepata mshahara wako mwezi wa kwanza, ungepotea kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pesa haitokaa itoshe na wala haitotosha kabisa kwenye maisha yetu yote.
Yeah. Mm.
Ila cha kufanya ni kuwa na tabia ya kuweka akiba.
Mm.
Kwa mtu yule ambaye anafanya biashara ya chini kabisa, anauza matunda, labda anauza maji, anaweza akafanya uwekezaji akamzidi hata mtu ambaye ana pesa nyingi.
Mm.
Kwa sababu yeye akiwa na tabia ya kujilipa mwenyewe, tunasema unajilipa au unajibana kwa ajili ya malengo ya kesho au kesho kutwa, pesa ile itakusaidia.
Yeah. Mm.
Lakini kupitia mifuko hii sita ya uwekezaji, unaweza ukafanya uwekezaji hata kama ukiwa na shilingi 5,000 kwa mwanzo na kuendelea kuongeza hata shilingi 5,000.
Mm.
Tunasema uwekezaji ni hatua au ni process. Hamnaga mtu aliyekuwa na pesa nyingi kwa muda huo. Yaani hata nyumba pia tunapoenda kujenga, ujengi kwa siku moja.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa na tabia hata kujiwekea pesa tu kidogo, 250, 500 kwa siku, mwisho wa mwezi utakuwa na pesa nyingi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata yule mfanyabiashara ameuza biashara yake au ni mjasiriamali, ile faida yake anakuwa anaitunza, anaitunza.
Mm.
Ndani ya mwezi mzima anakuwa ametengeneza pesa nyingi.
Yeah.
Uko unakuta hata mara nyingi wafanyabiashara na wajasiriamali wana pesa nyingi hata kuzidi mtu ambaye ana pesa, mtu ambaye labda ana duka au kuzidi mtu ambaye labda ameajiriwa sehemu fulani.
Yeah.
Unakuta wafanyabiashara wengi wametuzidi sisi hapa uwekezaji.
Yeah. Maisha baada ya kustaafu yamekuwa na stress nyingi sana. Wengi wanapoteza mwelekeo.
Ndio.
Mtu anapata hela zake za kustaafu anashindwa afanye nini. Ndani ya mwaka anashangaa ameshapunguza nusu ya kile ambacho umeona, msongo wa mawazo unaanza.
Au kimeisha.
Mtu kama huyu nyinyi UTT mna mshauri afanye nini ili aweze kuona faida katika maisha?
Cha kwanza kabisa, utakapostaafu au utakapopata pesa kubwa kwa mara moja, watu wengi, hii ni kwa watu wote sana, mimi pia nikijizungumzia, hata naye bosi wangu pia upo.
Yeah.
Watu wengi tukipata pesa nyingi kwa wakati mmoja tuna tabia ya kuchanganyikiwa.
Yeah.
Yaani hiyo iko hivyo. Mimi leo nikiona begi la hela liko hapa ina bilioni, hata kipindi nitasahau kama nilikuwa nafanya.
Yeah.
Kwa hiyo nitaona yes, hela haijawahi kuzoeleka.
Hela haizoeleki.
Kwa hiyo unakuta wastaafu wengi anapata pesa yake kubwa kwa mara moja, anaenda kufanya vitu ambavyo hajawahi kuvifanya.
Eh.
Mfano, ulikuwa umeajiriwa sehemu fulani, hujawahi kununua daladala, hujawahi kununua matikiti, hujawahi kulima mchicha.
Mm. Mm.
Mtu anakufanyia biashara kwenye daftari au kwenye karatasi.
Yeah.
Mwisho wa siku unaweka pesa yako yote imefanyeje?
Yeah.
Imepotea. Kwa hiyo kupitia mfuko wetu wa Bond Fund na mfuko wa kujikimu, ni mfuko ambao mwekezaji wetu anaweza akaweka pesa yake na faida yake tukawa tunampatia kwenye akaunti yake ya benki.
Yeah. Mm. Yeah.
Lakini kwa mfuko wetu hii Jikimu na bondi, hautaruhusiwa kuchukua pesa yako kwa muda fulani. Mfano kwenye mfuko wa bondi hautaruhusiwa kuchukua pesa yako kwa muda wa miezi 3 ya mwanzo.
Mm.
Hii miezi 3 ni miezi 3 ya kujitafakari.
Okay.
We kama mstaafu au uliyepata pesa nyingi kwa mara moja, utajitafakari, nifanye biashara au niendelee na UTT au nikalime matikiti, nikanunue daladala au nikafanye vitu vingine.
Mm.
Ila mara nyingi sana wale ambao wamewekeza kwenye mifuko yetu wamebaki na option ya kuwekeza kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja, kwa sababu faida ni kubwa, hauna stress, unaamka muda ambao unajisikia wewe.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo wastaafu wengi tumeweza kuwasaidia kwa namna hiyo, lakini pia tunaendelea kuwapatia elimu ya uwekezaji kwamba ukipata pesa yako, hata kama ni kufanya biashara tu, tuna tabia ya kutawanya.
Yeah. Yeah.
Leo itakuwa mada kubwa, kutawanya fedha.
Yeah. Na uligusa pia mfuko wa watoto.
Ndio.
Mara nyingi tumezoea kwenye maisha yetu, yani mwakani mtoto anatakiwa aanze shule, mwezi wa 12 ndio mtu anaanza kupambana sasa, anakopa huku na huku.
Mkopo.
Lakini ni kitu ambacho inawezekana angekifanya kwa muda mrefu.
Ndio.
Katika mazingira kama haya, UTT mnaposema mna mfuko kwa ajili ya watoto, una tafsiri gani hasa?
Mfuko wa watoto ni mfuko ambao utakuja kumsaidia mzazi au mlezi kwa ajili ya malengo ya mtoto wake.
Yeah.
Aidha ni kwenye kulipa ada au ni kwenye kumpatia mtoto mtaji.
Yeah.
Leo Lydia nimemaliza shule, elimu ya chuo kikuu.
Mm.
Ajira ndo kama jinsi tunavyozifahamu.
Yeah.
Kama mzazi alikuwa hajaniwekea akiba, nitaanza kupata changamoto kwenye kutafuta ajira, na mambo saizi yamekuwa mengi.
Mm.
Lakini pia kuna kulipa ada za watoto kama hivyo. Ikifika mwezi wa kwanza, wazazi wengi wanapata stress.
Yeah.
Anaingia kwenye mikopo ambayo sio rasmi, tunasema ndio hiyo kausha damu, na wengine wana majina majina yao tofauti tofauti.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na tabia ya kuweka akiba kwa ajili ya mtoto wako mara kwa mara, itakusaidia kwenye kulipa ada na utapoteza hizi, yani Hautokuwa na stress za kulipa ada mwezi wa kwanza au mwezi wa sita, kwa sababu mfuko huu unaweza kuweka hata shilingi 10,000 na kuendelea kwa ajili ya ada ya mtoto wako.
Mm. Mm.
Lakini utakapowekeza ile faida ambayo inapatikana inaendelea kujicompound kwenye mtaji. Mfano,
Mm.
mzazi labda ana tabia ya kumwekea mtoto wake shilingi 10,000 10,000. Labda mtoto wake ndo kazaliwa siku ya leo, anasema mtoto wangu nitamwekezea mpaka pale atakapomaliza shule au atakapomaliza elimu ya chuo kikuu.
Yeah.
Tunazungumzia miaka 25 mbele. Akiwa na tabia ya kujiwekea shilingi 10,000 10,000 mfano, kwenye mifuko yetu sita ya uwekezaji wa pamoja, labda tukakupatia faida ya 12% ambayo ni 1% kwa mwezi.
Mm. Yeah.
Yeye kwa shilingi 10,000 10,000 kwa muda wa miaka 25 atakuwa ameweka milioni 3 peke yake. Ila faida ambayo itapatikana UTT AMIS itakuwa milioni 15.
Mm.
Kwa hiyo ukijumlisha faida na mtaji una kama milioni 18.
Mm.
Elimu ya hapa Tanzania kwa elimu ya chuo kikuu mpaka unamaliza shule umelipa milioni 7 tu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo milioni 7 una kama milioni 11 kwa ajili ya mtaji wa kuingia nao sokoni. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, na wazazi tuache kuwapendelea watoto.
Yeah.
Yaani kumpendelea namna gani?
Yeah.
Kila birthday nanunulia keki ya shilingi 70,000. Mfano kama bosi wangu ulinunuliwa keki kila mwaka, sasa hivi nikikuuliza birthday yako ya ulipokuwa na miaka 5 unaikumbuka kweli?
Yeah. Kwa kweli siwezi kukumbuka.
Huwezi kuikumbuka. Kwa hiyo wazazi wengi tunawashauri punguza kuwapendelea watoto na anza kumfanyia vitu vya maendeleo kama kufanya uwekezaji.
Eh. Mm. Mm.
Yes, lakini pia tunatoa hata elimu kwa watoto pia.
Mm.
Kuna tushie kwenda kwenye shule moja tukamuuliza mtoto kwa mwezi unaweza kuwa unaweka shilingi ngapi? Akasema kwa mwezi naweza kuwa naweka hata 300,000.
Du.
Kwa wazazi wanawapa pocket money watoto nyingi, mtoto anashinda pesa aiweke wapi?
Eh, eh.
Kwa ni vizuri tukapunguza unnecessary hizo, kuwapatia watoto pesa nyingi kwa sababu utamharibu kisaikolojia na kuanza kumfanyia uwekezaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo stress nyingine tunajitakia wenyewe.
Na hiyo inawezekana kuanzia mtoto anapozaliwa, ukasema mimi naanza kuweka.
Inawezekana. Yes, yani leo kazaliwa siku ya leo unaanza kumwekezea.
Yeah. Okay. Sawa, kuna siku hizi kuna mwamko wa kuwa na vikundi vingi. Ukienda kwa wakina mama wanakuwa na vikundi, vijana, bodaboda, wengi wamekuwa na vikundi.
Ndio.
Ni mfuko gani ambao unaweza ukawa rafiki kwa vikundi na kwa namna gani ambavyo wanaweza wakafaidika na mfuko huo?
Mara nyingi ni mifuko kama minne inaweza kuwa ni sahihi kwao, lakini mara nyingi sana vikundi huwa wameviunganisha au wameviunda kwa ajili ya kuweza kusaidiana kwenye shida na raha.
Yeah, yeah, yeah.
Kwa unakuta labda kikundi cha bodaboda, ikitokea bodaboda imepata changamoto yoyote wanasaidiana. Kwa mara nyingi sana wanachagua mfuko ambao utakuwa ni rahisi kwao kuweka na kuweza kutoa.
Mm, mm,
Hapa ninazungumzia mfuko wa ukwasi au liquid.
mm,
Kwa mfuko wa ukwasi unaweza kuweka hata leo jioni na kesho umepata changamoto uka withdraw pesa yako hata yote na faida yako ya siku moja.
mm. Yeah.
Kwa mfuko wa ukwasi ni mfuko ambao watu wengi wanautumia kama vikundi, kama taasisi, kama watu binafsi, kama joint account. Kila mtu anaweza akaweka, na kiwango cha kwanza kuwekeza ni shilingi 100,000 na kuendelea.
Okay. Mwitikio ukoje lakini kwa watu kujitokeza kwenye kuwekeza? Najua mmetoa elimu kwa miaka mingi sana.
Tukisema mwitikio ni mkubwa, ila sio kwa maeneo yote.
Yeah.
Kuna mtu unaweza mkarusha kipindi akakwambia si UTT hatujai kuisikia kabisa. Yaani ndio tumeisikia kwa siku ya kwanza.
Yeah. Na inawezekana watu wapo.
Wapo watu wengi. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, lakini sio kwa maeneo yote. Ndio maana bado tunaendelea kutoa elimu ya uwekezaji kwa Watanzania wote.
Mm, mm,
Kila mtu ana tabia ya kujiwekea akiba, lakini akiba yako itaenda kuwekezwa wapi? Kwa hiyo kuna mifuko 6 ya uwekezaji wa pamoja, na mifuko hii imekuwa ikifanya vizuri sokoni.
mm.
Kwa hiyo bado mwitikio ni mdogo kwa population ya Watanzania, ila bado tunaendelea kujitahidi kuwapatia elimu ya uwekezaji.
Yeah. Mm,
Kama hivi tumetembelea kwenye media, tunafanya matangazo kwenye social media, kuwatembelea vikundi moja kwa moja, tunasema door to door.
yeah. Mm, mm.
Bado tunaendelea kutoa elimu ya uwekezaji, na mataasisi mengine pia yamekuwa akitoa elimu hii ya uwekezaji.
Yeah. Ulipogusa vijana mnapita vyuoni lakini kwenye shule za sekondari kutoa hizi elimu.
Tunafanya bosi.
Yeah.
Tunafanya, lakini sasa unajua Watanzania wengi unaweza ukasikia lakini kuamini ni kitu kingine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba tuamini mifuko ya uwekezaji wa pamoja, na pesa yako iko sehemu salama asilimia zote.
Mm,
Kwamba hamna siku utakeza pesa yako utakwambia pesa yako haipo.
mm.
Kwa hiyo tunajitahidi sana kutoa elimu, lakini mtu atakwambia pesa yangu mimi ni ndogo, au mwingine tu akishasikia uwekezaji anabadilisha, hata kama ni kipindi anabadilisha au anazima kabisa, naamini kwamba ya mambo haya mimi hayanifai, wakati pesa yake hiyo hiyo anaweza akafanya uwekezaji na ikamtengenezea faida.
Yeah, yeah. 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 Nashindwa kuuliza swali la faida za uwekezaji kwa sababu tumegusa kila mfuko na Faida zake. Labda kama kuna faida mbili au moja ambayo ya muhimu zaidi kupitia mifuko yote hii.
Mifuko sita ya uwekezaji ina faida nyingi sana. Cha kwanza kabisa, kuna mtu anaweza kuwa anawaza usalama wa pesa yake. Usalama wa pesa yangu ikoje, ikitokea sijui taasisi imefilisika na nini. Kwanza kabisa usalama wa pesa umezingatiwa na pesa hizi ziko sehemu salama 99.9%. Sasa ikitokea hiyo 0.5 ni vita, ambapo vita huwezi kuicontrol. Hiyo ni kwenye financial institute zote. Kwa hiyo usalama wa pesa uko sehemu salama, pesa za wawekezaji wetu ziko sehemu salama ambapo hakunaga mtu amewekeza pesa yake UTT tukamwambia pesa yako haipo. Lakini pia faida ambayo inapatikana UTT AMIS ni faida jumuishi. Unajua wanasema kuna maajabu saba ya dunia, ila ajabu la nane ni compound interest. Yaani umewekeza pesa yako, faida iliyopatikana, faida imezaa faida nyingine. Wewe umeweka 100,000, imepatikana shilingi 10,000, 10,000 inazaa faida nyingine. Hivyo hivyo inaendelea inajicompound, inajicompound. Kwa utakapowekeza kwa muda mrefu utajikuta umewekeza kidogo ila faida yako ni kubwa. Lakini pia hatuna ukomo wa uwekezaji. Kuna mtu leo anaweza kuanza na shilingi 10,000, unaruhusiwa kuendelea kuongeza muda wowote na wakati wowote, hata kufikisha mpaka trilioni 1 inaruhusiwa. Sisi hatuna ukomo wa uwekezaji na muda wote na wakati wote uko huru kuendelea kuongeza. Lakini faida nyingine ambayo inapatikana UTT AMIS ni unafuu. Watu wengi wanaamini sehemu za uwekezaji wanahitaji pesa nyingi, na ni kweli. Mara nyingi sana sehemu nyingine za uwekezaji wanakupa return au faida kulingana na kile ulichokitoa. Kwa hiyo unakuta mtu mwenye shilingi 5,000, 10,000 hawezi kufanya uwekezaji. Lakini kupitia mifuko hii sita ya uwekezaji wa pamoja, viwango vya kuwekeza ni nafuu, shilingi 5,000, 10,000, 100,000, 50,000. Kwa hiyo kila mtu anaweza akafanya uwekezaji. Lakini pia ukwasi, tunasema flexibility kwa wale wazungu kidogo. Urahisi wa kuweza kuchukua pesa yako ni muda wowote na wakati wowote, ndani ya siku 3 za kazi mpaka siku 10 za kazi pesa yako inakuwa ishaingia kwenye akaunti yako ya benki. Lakini faida nyingine ambayo ni kubwa ni kuweza kutawanya pesa za wawekezaji. Hii neno kutawanya nimezungumzia mara nyingi boss, kama hujainoti.
Itakuwa ina jambo hii.
Mifuko itakuwa ina jambo. Utakapowekeza kwenye mifuko yetu sita ya uwekezaji, pesa yako inaweza kuingia kwenye masoko yote bila wewe mwenyewe kufanya. Kwa hiyo itaingia kwenye masoko ya mitaji, itaingia kwenye masoko ya fedha bila mwekezaji mwenyewe kwenda kuwekeza kule. Napozungumzia masoko ya mitaji na masoko ya fedha hapa namaanisha kwenye makampuni ambayo yanauza hisa, namaanisha kwenye mabenki yetu, kuna fixed deposits, kuna corporate bonds. Lakini pia kuna bondi za serikali za muda mrefu na za muda mfupi. Kwa unakuta hata kama ni shilingi 5,000 ya mwekezaji inaweza kuingia kwenye masoko yote bila yeye mwenyewe kuipeleka. Lakini sio kwenda kuwekezwa tu, inamtengenezea faida shindani. Faida ni nyingi sana, naomba niishie hapo.
Asante sana. Tumegusa vitu vingi vya msingi. Labda kama una neno la mwisho la kumalizia ili tuhitimishe sehemu yetu ya mahojiano.
Maneno ya kumalizia sasa, bosi wangu, kila siku tunamalizia.
Au unayo mengi?
Cha muhimu sana ni kwamba pesa haitoshi na pesa haijawahi kutosha. Kwa sisi hapa wote ambao tunasikiza elimu ya uwekezaji, tuanzie hapa hapa tulipo. Na namna ya kufungua akaunti yetu ya UTT ni rahisi. Unapiga tu nyota 150, nyota 82 reli, utaweka majina yako, tarehe yako ya kuzaliwa, utachagua mfuko kulingana na muda na malengo yako, japo unaruhusiwa kuwa na mifuko yote sita ya uwekezaji. Utapata ujumbe ambao utakuwa na account namba yako na unaweza kufanya uwekezaji hapo hapo kupitia mitandao ya simu, kupitia mabenki unaweza kufanya uwekezaji. Kwa hiyo tunaposema anzia hapo hapo ulipo, naamini hata wale ambao wananisikiliza sasa hivi wangekuwa wameshashika simu zao wameanza kufanya uwekezaji tayari. Kwa hiyo ndivyo bosi wangu tu.
Sawa, mimi nakushukuru sana.
Asante.
Sawa, mtazamaji ni Lydia Godwin, yeye ni afisa masoko kutoka UTT AMIS, mifuko ya uwekezaji. Na tumezungumza vitu vingi, japokuwa tulijikita kwenye faida za uwekezaji. Amechambua mifuko yote sita ambayo inapatikana UTT AMIS, amegusa makundi yote, vijana, watoto, wajasiriamali, uwekezaji kupitia vikundi, na ameeleza faida zake kwa namna moja ama nyingine. Mimi sina la ziada, naitwa Silvano Kaera. Asante na kwaheri.